Kikombe kaka, tunachotolea. Wameshachukua hicho hapo. Wewe nipe kikombe hicho.
Kachote kule.
Ndio maisha tunaoishi haya. Kwa hiyo hapa natoa ya maji yanapungua, usiku napata sehemu ya kujihifadhi kulala ili nilinde vitu vyangu visije vikachukuliwa.
Hapa wako kazini hawa.
Ndio kazi tulionayo.
Na huo mtoto ndo unalala naye humu?
Nalala naye humu humu. Kwenye haya maji ndio tunaishi hivi kama hivi mwanangu. Uwezo wa kwenda kulipia kodi hatuna, wengine tulishazoea hapa, tunajitafutia tukipata tukipato chakula tunakula. Sasa tunaenda tunaambiwa majumba ya watu, anakuambia 80,000 ulipie kodi ya miezi 6. Naipata wapi mwanangu kwa karne kama hii?
Sisi hapa mnapotuona tuko nyumba ya familia 16. Nyumba zetu zimezungukwa na maji, zimebomoka toka mwaka jana mwezi wa pili. Hatuna makazi wala pa kuelekea. Huyu aliyokuja kujenga hapa ndio tumekuja kujirundika hapo. Serikali hata hatupi mahema, haya hawatupi hata maturubai. Hata hapa tulipo mwenye nyumba akija kutufukuza, hatujui tunaelekea wapi. Hani shida juu ya shida. Nyumba tena niliyokuwa nakaa, bati likaja likadondoka likanikata mguu. Mimi hapa sina msaada wa aina yoyote. Sisi ni wajane, tunaomba serikali itusaidie. Jamani, hii serikali ya Magufuli iko wapi? Haisaidii wajane, wanyonge. Sasa kama sisi ni wakimbizi, mbona si wa Tanzania? Mawakimbizi mnawasaidia, lakini sisi tulioko Tanzania mtusaidii. Basi mtuelekeze labda sisi wa Tanzania, kwa sababu mngetupata mahema tujisitiri, tujue tukae mpaka maji yatakapoisha bwawani kwenye eneo la maji. Nyumba zimedondoka karibu nyumba 600. Sasa serikali tunaomba basi mtusaidie kwa mchango wenu. Tunaomba, tuko chini ya miguu yenu. Tunaomba mtusaidie jamani. Hani si familia watoto watu 16, watoto wapo karibu 80. Hatujui tunabanana chumba kimoja. Sasa tunawaomba tu serikali ifanye kazi yao. Huyu mwenye nyumba afahamu, tulitafuta simu hata hajatujulia, hajajua kama tuko hapa. Kwa sababu atakapokuja kukarabati nyumba yake atatuambia tuondoke. Maana hiyo tumehafahamia.
Naitwa Aksa John David, ni mkazi wa mtaa wa Mnyakongo. Kwa kweli hili swala la mafuriko limetusumbua sana. Tokea mwaka jana mafuriko yametusumbua, tumehangaika mpaka mwezi wa tatu ule tumefuatilia kamati, serikali walituahidi kwamba watakuja kutoa haya maji ili watu tuwe salama, lakini mpaka leo hatujaona kilichofanyika. Watu tumeendelea kufuatilia kwenye maofisi hapa tunavyotuona, tumeshafika ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, tumeenda ngazi ya mkoa, sasa hivi swala letu liko mkoani. Mpaka dakika za mwisho wametuahidi kwamba watakuja, injinia wa mkoa alishakuja hapa akaona, wametuahidi kwamba watatupa jibu nini kitafanyika. Mpaka leo hakuna tulichoambiwa kitafanyika. Watu wako wanakaa kwenye mapagale, nyumba hazina hata milango, wameomba tu nyumba za watu, wengine hawana makazi ya kukaa hapa mjini. Tunaomba mtusaidie jamani, hali ngumu, maisha magumu, sisi tutaenda wapi? Tuko mjini hapa katikati, sisi tunaenda wapi? Rais Magufuli, tunaomba utusaidie, tunapata shida. Sisi wananchi wako, tunaomba uje utusaidie baba, tunakutegemea. Hali imekuwa ngumu, mnaona nyewe wenyewe hali jinsi ilivyo mbaya. Tunaomba mtusaidie jamani, serikali. Serikali ya mkoa haionyeshi, haijatuonyesha inakuja kufanya nini. Wanatuambia tu watakuja, watakuja, hawaji. Tunaomba mtusaidie jamani, mtusukume ili swala litatuliwe.
Kwa majina naitwa Paulo Lazaro Yohana. Mimi ni mmoja wa wanakamati ambao tunafuatilia swala la maafa. Ukubwa wa hili eneo, mara ya kwanza tulikuwa tuna watu 350, lakini sasa hivi imeshafika, waathirika wameshafika 650 mpaka sasa hivi tunavyoongea. Na eneo mvua zinavyozidi kuja watu wanazidi kuathirika wengi. Kwa hiyo tumeanza ngazi walizotaja pale wale wenzangu. Sasa hivi tuko ngazi ya mkoa ambako tuko tunaonana mtu mmoja anaitwa afisa utawala au rasi. Tulivyoenda juzi ametuambia kuwa kuna surveyor aliwatuma waje wafanye hili tukio kwa mara ya mwisho, yani wachukue details za kumwelekeza maji yanapita wapi na yaende wapi. Kwanza nachoshukuru rasi mwenyewe alikuwa mkali mpaka akawa anamfokea yule engineer. Nimewambieni nataka majibu ya haraka ili wananchi tuwasaidie vipi na tufanye nini. Alimfokea fokea pale, lakini akamwambia Jumatatu naomba majibu ya mwisho. Adha kwa wananchi imeshakuwa kubwa sana. Si tumekaa hapa ofisini lakini kule wananchi wanaumia. Kwa hiyo naomba Jumatatu mniletee majibu ya haraka sana ili Jumatano wanapokuja wananchi Wapate mrejesho, maji yanatolewa wapi na yanaenda wapi. Kwa kweli athari ni kubwa sana. Haya madaraja matatu tunayolilia, kuna daraja la Mnadani Sekondari, Nyanza na Nduvini. Haya ndio yanayoumiza watu kwa kweli. Yale mvua ikinyesha maji yote yanakuja kwa wananchi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hizi ofisi mbalimbali tulizotembea, tunaomba wajaribu kutupa sisi msaada kama wananchi wanyonge. Tunamwomba Rais mahali alipo, Rais Magufuli, Waziri Mkuu Majaliwa, Samia Suluhu, tunaomba wakipata hili swala letu, hebu wajaribu hata kufanya tu ziara ya kushtukiza huku kuja kuona kinachoendelea nini. Hapa ni makao makuu ya nchi. Hatuwezi kuwa na mabwawa kama haya ambayo hayana mpangilio. Wananchi wote walioko hapa ni halali, mitaa minne. Kuna Bochela, Mtube, Salama na Mnyakongo. Ni athari ni kubwa sana kwa sababu maji sasa yanaanza kutoka sehemu yalikokuwa wananchi, sasa yanaanza kuingia mpaka kwenye sehemu ambazo kuna shule, sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hebu serikali watusaidie hima ili swala liondoke.
Naomba Mwenyezi Mungu atutetee na Magufuli. Ane nili mgogo, si msumalonga Kiswahili. Kwa kweli nalelelwa muno. Nalelelwa nina miaka 40 na zono hanzalelwa nina miaka 42. Zonhalelwa mpaka Lulubaha. Nasomela mumuno, na wahapila mumuno, mpaka natolwa mumuno, mpaka Lulubaha ninane wezukulu. Sininaona mbele mbali meme nhaino malenga. Lakini ila mbali ya mema sana malenga. Mpaka wajenzi wetu wose wanakuza chukua bochela sese, lakini huona ni vibaya sana. Ilulubaha wananchi wakubita wakulalamika kuko. Si huona mba mafanikio gogose galya. Wana wakuteseka. China nyumba zelongo wanji kizenjile nyumba zelongo. Nyumba zelongo za zose za malika zekala zino ze mabloku. Chono za ule Magufuli, chotenda ule. Chinenelaje chowayago. Chinenelaje, chiwonaje chili wantu, chiwonaje chili wantu wa mwaha Mlungu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu utusaidie sisi. Mwenyezi Mungu tunakuomba Magufuli chihulikaje. Wana wanza vilo wakuyega, malenga si wakuchipunguziza, mifereji si wakuza wahimbe malenga gapungue, malenga ntondo gazidi, ngachifika hasingo, chotenda ntaule, mukusaka chililile hai, chikulomba mwaha Mulungu chinenela.
Tunashindwa kwenda shule kwa sababu ya maji. Mvua ikinyesha ndo kama hivyo, hatuwezi kwenda.
Na mkienda shule walimu huwa wanauliza, mnawaambia nini?
Walimu wanauliza kwa sababu gani mmeloa, wanatuambia, wanatufukuza shule, wanasema nendeni kwa sababu tunakuwa tumeloa, tunadumbukia kwenye maji.
Sababu asali ya maji inatuasili sana, maji yenyewe kiafya sio masafi, wapo watu ambao wanatoa kwenye matundu ya choo. Kingine, serikali mpaka sasa hivi hatujui inatusaidia sisi nini. Tunashindwa kwenda shule, maana hata kama ukivaa nguo ya shule maji yanakufikia mpaka hapa kiunoni. Na kama jinsi mimi ukiniangalia, hata nikipita kwenye shimo kuna mashimo, kuna visima. Asali kikubwa, hata wenye viti wenyewe wanatuona katika hali tulionao, lakini msaada hatupati.
Tumewaandalia viwanja kwa wananchi wote ambao wataathirika pale. Viwanja viko kwenye eneo la Mahungu, vimeshapimwa na tunatafuta utaratibu ili tuweze kuwapeleka pale. Wale ambao wameathirika sana tutawapeleka pale, tutaangalia namna mbalimbali za kusaidiana, kwa maana tuhakikishe kwamba wanajenga kwenye maeneo hayo. Hiyo tutapitia kwenye vikao vyetu vya baraza kujua utaratibu gani vya kuhakikisha kwamba wazungu wanaitaga resettlement, namna ya kuandalia makazi mapya. Kwa sababu kuna lugha mbili tu hapa ndugu zangu, lazima tukubaliane. Ni either tunawaresettle ili tusahau matatizo haya, kwa sababu tayari ile imeshakuwa ni inaelekea kwenye bwawa la kubwa sana. Lakini ya pili, tukibahatika kupata ile bilioni 14 tutengeneze mtaro wa chini kwa chini ambao utakuwa ni permanent solution. Lakini kwa sasa kama temporary solution tuliwaambia wahamie kwa wenzao, kwa maana ya majirani, na nashukuru Mungu wengi wako kwenye maeneo hayo. Na labda nitoe wito, maeneo ya oevu haya huwa sio siku mbili au tatu, huwa yanabaki milele. Dodoma hali yetu ya hewa, kwa maana ya tuna kiangazi muda mrefu, inatudanganya maeneo mengi. Mimi kama afisa mipango miji pamoja ni mkurugenzi, inatudanganya maeneo mengi. Kipindi cha jua ukikuta lile limewaka lenyewe kali liko la mwezi Agosti lile, huwezi kuamini kama pale ni eneo la chepechepe, huwezi kuamini kama lile ni eneo oevu. Kwa hiyo niongelee ndugu zangu wa Nkuhungu, lakini niongelee ndugu zangu wengine wa maeneo mengine yote. Sisi bahati nzuri, mimi baada ya kuona mvua hii, of course toka nimekuja ndio utaratibu wangu, nikiona mvua ninasema wataalamu wangu wa ardhi, twende tukakague ramani zetu kabla hatujagawa viwanja.
Chato Beach Resort ya wilayani Chato mkoani Geita.
Sehemu pekee mkoani Geita yenye mapumziko ya kweli, kwani una kila sababu ya kupumzika Chato Beach Resort kwa kuwa usafiri wa kuja na kuingia Chato ni wa uhakika kwa safari za ndege za Jumatatu, Alhamisi na Jumamosi. Na sasa tutakusaidia kupanga safari za kitalii Burigi na Rubondo. Karibu. Hapa ndiyo Chato Beach Resort, upepo wa Ziwa Victoria unapovuma. Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.